Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, unaambiwa show ya Harmonize kwa mara nyingine tena imeweza kugonga mwamba. Mambo ni mazito sana, na video hii bana imeweza kuvuja sana, ikionyesha mazingira halisi ya watu walioingia kwenye ukumbi ambao Harmonize alistahili kuweza kufanya show, na baadaye kidogo nitakwenda kukuonesha hali halisi ambayo imeweza kujitokeza na makubwa yameweza kuibuka mara tu baada ya show hiyo kuweza kubuma. Unaambiwa mtu bwana akamatwa huko, mtu alipishwa, mtu atolewa tozo, lazima mambo akae poa bwana, kwa sababu unajua cha mtu ni cha mtu tu siku zote. Ukikitumia vibaya basi lazima kiweze kukuletea mabaya vile vile. Bana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua full information iko vipi, lakini pia ningependa uweze tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po__TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokeli Friend. Utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa matamu kweli kweli, lakini mambo yamekuwa ni machungu sana kwa upande wa Harmonize. Tunajua kwamba Harmonize ni mpambanaji sana na anakelekwa sana na kuweza kuona kwamba upande wa pili unasifiwa kila siku peke yake peke yake. Why? Unajua Harmonize toka yuko WCB alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na focus big, alikuwa na focus more, alikuwa na focus mbali sana, alikuwa na focus vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akihitaji kuweza kuvifanikisha, sio chini ya mikono ya mtu, bali kuweza kuvifanikisha akiwa yeye kama yeye. That's why tunakumbuka kuna matukio ambayo yaliweza kujitokeza pale WCB kama mambo ya tuzo, Rayvanny alivyopata tuzo, Harmonize ni kama alikuwa ameumia, lakini kuumia kwake ni kutokana na focus zake kubwa sana. That's why ikawa hivyo. Sasa tumeweza kuona Harmonize kutoka pale WCB kuingia Konde Gang, na mwenyewe akaja kuwa na wasanii wake, na hatimaye mpaka siku ya siku aliweza kutangaza kwamba ataingia nchini Marekani pamoja na Ibra na kuweza kufanya harakati za hapa na pale za tours, unajua. Lakini cha ajabu pia jana bwana, Ibra aliweza kutoa jijini Dar es Salaam, Bongo Tanzania. Ibra aliweza kutoka huko alikotoka na kuweza kuingia tena Tanzania na kuweza kutuliza akili yake na kuweza kufanya kitu ambacho anastahili kuweza kukifanya, japo ilitangazwa kwamba ni miezi miwili, lakini kwa upande wa Ibra tumeweza kuona amerudi mapema, lakini mwisho wa siku tumeona kabisa kwamba kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa. Hata ukiangalia kwa makini kitu ambacho lilienda kule kufanya Ibra tujaona kikubwa sana, kwa sababu hata show ambazo Ibra ameweza kuzifanya hazijaonekana kihivyo sana. Anyway, lakini mwisho wa siku bosi atabaki kwa bosi, lakini pia msanii atabaki kwa msanii. Kuwezekana pia Ibra ameweza kutangulia huku kwa ajili ya kwanza kuweza kutuliza kwanza upepo kidogo, maana design kama Konde Gang wamepoa poa hivi, unajua kutokana na the way ambavyo wako mbali, maana nakwambia nyumbani nyumbani tu. So jana bana ilikuwa ni siku ambayo Harmonize ilitakiwa aweze kufanya mambo makubwa sana, lakini pia kuweza kutengeneza history ambayo alihitaji kuweza kuiandika, lakini kwa bahati mbaya mji kidogo haukumsoma Harmonize. Yaani ni kama mazingira hayakutaka kuweza kumsoma Harmonize. Na unaambiwa kuna video ambayo imeweza kurekodiwa ambayo nitakwenda kuachia uweze kuiangalia ama kuiona, kuitazama, yote ya yote lazima uelewe tu nini ambacho namaanisha. Sasa video hiyo bana inaonyesha mtu ambaye alikuwa anarekodi, pia alikuwa analalamika sana kwa nini mambo hayajakuwa hivyo, yani muda umeenda lakini watu hawajaingia na vitu kama hivyo hapo. Show sawa haijaanza, lakini muda ulikuwa umeenda sana, yani kwa makadirio kwamba tuchukulie mfano show inaanza saa 3, lakini watu mpaka saa 4 watu bado hawaeleweki, afu show haijaanza, vitu kama hivyo hapo. Najua watu wachache na mambo kama hayo hapo. So alichukua clip hiyo bana, pia alisikika akiwa anazungumza kwamba hakuna mtu yani hakuna movement kubwa sana kusema kwamba mtu shtuke na vitu kama hivyo hapo, watu hawajaingia kutosha na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa mujibu pia Kwamba muda ulivyozidi kwenda wakawa wanaongezeka wawili watatu, lakini kiukweli uhalisia ni kwamba Harmonize hajaweza kufanikisha ndoto zake za kuweza kuwaingiza wale watu ambao yeye alikuwa anatamani kuweza kuwaingiza. Unajua mziki wa Kitanzania ni mziki ambao unapendwa sana, lakini pia ni mziki ambao unahitaji umakini sana, sababu unaweza ukajikuta kwamba bongo na kubalika sana, alafu ukaingia kwa watu huko ukajikuta ni sifuri, kwamba wewe ni msanii mchanga kuliko. Lakini pia tunaweza tukaangalia hata masuala ya Afrima. Tumeweza kuona Marioo yeye kaweza kuwekwa msanii chipukizi, yani msanii ambaye ndo anachipukia. Tunaweza tukajiuliza maswali mengi sana. Kuna baadhi ya bongo pia wameweza kukelekwa sana ile jambo, lakini kiuhalisia ni kwamba Marioo kwa Kitanzania ama kibongobongo ni msanii ambaye kaanza kitambo na amefanya vitu vikubwa sana na ni msanii mkubwa kibongobongo. Lakini kwa wenzetu ni maana kwamba Marioo anachukuliwa bado ni msanii mchanga kutokana na kazi zake hazijavuka boda kiivo sana. Nadhani hili jambo bana kuna umuhimu pia kuliweka sawa. Lakini watu wakawa wanajiuliza mbona Zuchu amewekwa katika category ambayo haimuoneshi kama ni msanii chipukizi. Kiukweli na kiuhalisia, Zuchu ukiweza hata kuangalia kwamba katoka muda mfupi, lakini muda mfupi huo huo kajitangaza kimataifa kwa ukubwa zaidi, na hata ukiangalia collaboration na hata ukiangalia katika wanasema hata ukienda katika channel yake ya YouTube ukifananisha na baadhi ya wasanii wengine kibongo ambao washatangulia, kaweza kuwapiga gap kubwa sana. Lakini pia katika platform mbalimbali za mziki Zuchu kafanya mambo makubwa sana, so wameweza kudetermine kwamba Zuchu sio tena underground, yani ni mtu ambaye tayari kashatusua kihivyo. Lakini tukienda kuangalia kwa upande wa Harmonize bana, tunarudi pale pale kwamba ukubwa wa Harmonize Tanzania naweza nikasema ni ukubwa wa hali ya juu na ni ukubwa wa kipekee sana. Yaani huwezi kuzungumzia wasanii wa Kitanzania usimzungumzie Harmonize, utakuwa unachekesha kinoma noma. Kibongo bongo Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao wanategemewa, lakini pia ni wasanii ambao naweza nikasema kwamba wanaangaliwa kwa jicho la kipekee sana. Sasa issue ya Harmonize kutoweza kujaza katika kumbi za huko nchini Marekani ni jambo ambalo kiukweli ni la kawaida, wala haipaswi kuweza kumcheka, haipaswi kuweza kushangaa, haipaswi kuweza kusema kwamba Harmonize hana kitu, bali ya yote ni kwamba Harmonize bado katika kimataifa kujitangaza kwa ukubwa bado, ila naamini kwa sababu ndo ameanza, basi lazima mambo atakapo bana, au sio? Mimi namkubali Harmonize, namkubali msanii yeyote ambaye anafanya vizuri, namkubali yeyote ambaye anafanya kikubwa, kwa yote tuzidi tukombeana, mradi mambo akae poa sana. Lakini show hiyo bana haikuwa na watu sana. Nataka nikuachie kipande kidogo uweze kuangalia, alafu kimaliza tafadhali usisahau kabisa kuweza kucomment tia neno lako lolote lile, lakini pia usisahau kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kubonyeza hiyo kitufe hicho bana cha like, mradi uweze kuwashawishi na wengine pia waweze kutazama video hii hapa, lakini pia kushare link na wenzako, mambo yakae poa zaidi. Bana, na hii ni King Po TV, the best quality.
Malanda sho Harmonize taona bantu hata umwe yani lola tulindani bini lo babembe bala bale ule babembe tule ano nose yani lola o lola o lola o tani ngira mtu hata umwe yani bale betu ele no nose ojo perform wa.